Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo niko na habari njema, taarifa ambayo Wakenya wengi wameisubiri kwa siku nyingi na hatimaye imeweza kufika. Ndio maana nasema ni habari njema, habari ambayo kila Mkenya ameiomba na kutamani kuweza kuisikia habari hii moja kwa moja. Basi habari njema ni kwamba EPRA yatangaza bei mpya za mafuta. EPRA yatangaza bei mpya za mafuta nchini. Mafuta ya taa rejareja kuuzwa kwa shilingi 199 na senti 5. Petroli kuuzwa kwa shilingi 212 kwa senti ama na senti 3 na senti 36 kwa lita moja. Na bei ya super petroli imepungua kwa shilingi 5 kwa lita. Kwa hivyo kuanzia jana usiku bei hizi zimeanza kufanya kazi, kwa sababu bei ya mafuta ya petroli iliweza kupungua kwa shilingi 5 kwa lita. Kwa hivyo kama ile bei ya mwanzo sasa imepungua kwa shilingi 5. Hiyo ni bei ya petroli ambayo ni super petroli. Dizeli imepungua kwa shilingi 2 kila lita na mafuta ya taa yamepungua kwa shilingi 4.1 kila lita. Kwa hivyo hizi ndizo bei mpya za mafuta ambazo EPRA ilitangaza usiku wa jana tarehe 14 Disemba mwaka huu 2023. Wateja jijini Nairobi wanaweza kutarajia kulipa shilingi 212 na senti 36, 201 na senti 47, 199 na senti 05 kwa lita ya super petroli, dizeli na mafuta ya taa mtawalia. EPRA ilionyesha kushuka kwa kiasi kwa wastani wa gharama ya kutua kwa bidhaa ya petroli zilizoagizwa kutoka nje. Kwa hivyo Disemba jana au siku, mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA imetangaza kuteremka kwa bei za rejareja kwa bidhaa za petroli kuanzia tarehe 15 Disemba mwaka huu 2023 hadi Januari 14 mwaka ujao, mwaka wa 2024. Kwa hivyo bei hii itafanya kazi kuanzia leo tarehe 15 mpaka mwaka ujao, Januari tarehe 14 mwaka wa 2024. Katika kipindi kilichokaguliwa, bei ya juu zaidi ya pampu kwa super petroli imepungua kwa shilingi 5 kwa lita, dizeli kwa shilingi 2 kwa lita na mafuta ya taa kwa shilingi 4 kwa lita. Kwa hivyo watumiaji jijini Nairobi wanaweza kutarajia kulipa bei hizo mpya za mafuta kuanzia leo hii. Na ni kwamba basi marekebisho hayo yanakuja wakati EPRA inaendelea kufuatilia na kukabiliana na mabadiliko ya bei ya mafuta duniani ambayo imekuwa ikishuka na mambo mengine ya kiuchumi yanayoathiri bei ya mafuta. EPRA ilionyesha kushuka kwa kiwango kikubwa kwa wastani wa gharama ya kutua ya bidhaa za petroli zilizoagizwa kutoka nje, na hii ni baada ya Rais Daktari William Samoei Arap Ruto kutangaza siku ile ya sikukuu ya Jamhuri Day alipokuwa pale kwenye bustani ya Uhuru, akasema ya kwamba bei za mafuta zitashuka, na ndiposa tunaona tayari EPRA imeweza kushukisha bei za bidhaa hii muhimu katika taifa hili la Kenya na dunia nzima kwa jumla. Mahakama Kuu yazuia EPRA kuongeza bei ya petroli, ambayo ni tathmini ya hivi punde ya EPRA inajiri siku chache tu baada ya Mahakama Kuu kutoa maagizo ya kihafidhina ya kuzuia EPRA kuongeza bei ya mafuta kama ilivyoripotiwa. Na bei hizi basi zitaanza kufanya kazi siku hii ya leo. Kwa hivyo ni wazi kwamba mafuta ama bei za mafuta zimeanza kushuka katika taifa hili la Kenya. Manake kama jana imeshuka na bei hizi zimeanza kufanya kazi leo mpaka Januari 14, kumaanisha tutarajie kupungua kwa bei hii za bidhaa muhimu pia after hiyo tarehe 14 mwaka ujao Januari. Na vile vile pia jamani, ni Disemba kweli, maanake wakati huu ndio huwa fare zinapanda, lakini ni matumaini yetu ya kwamba madereva na makondakta, madereva na makanga wataweza kuenda na sisi ama kuenda na bei ya mafuta kulingana na vile ilivyopungua, pia hawa watupunguzie fare. Hii ni taarifa njema ambayo Wakenya wengi wamekuwa wakisubiria kwa hamu na Hamu, na hatimaye bei ya mafuta basi imeweza kushuka kote nchini, na vile vile pia ni matumaini yetu ya kwamba bei za bidhaa nyingine nyingi kama vile unga na sukari pia zitaendelea kushuka kama vile walivyoanza EPRA, basi pia huku kwengine kutaweza kushuka ama kupungua kwa bei ili Mkenya aweze kupunguziwa mzigo ambao ameubeba wa maisha magumu katika taifa tunaloishi. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kufurahia ama umeweza kupokea taarifa hiyo kwa furaha, kwa sababu ni taarifa njema. Tupatane kwa video itakayofuata. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.